Inakadiriwa kuwa 70% ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya miji ambayo hayajapangwa, kupimwa na kumilikishwa wamekuwa wakiendeleza ardhi zao bila ya kuzingatia sheria na taratibu za mipango miji. Kutokana na changamoto hiyo, mamlaka za upangaji zimeshindwa kuwa na taarifa za wamiliki wa ardhi, ukubwa wa ardhi iliyoendelezwa na kukaliwa na watu katika maeneo ya miji. Serikali imeandaa mpango wa kutambua na kusajili kila kipande cha ardhi mijini kwa lengo la kupata kanzi data ya wamiliki wote wa ardhi mijini, kuongeza usalama wa miliki za ardhi na kuwainua wananchi kiuchumi. Mpango huu utakuwa ni msingi wa zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi nchini. Mpango huu wa kutambua na kusajili kila kipande cha ardhi mjini utamwezesha mmiliki wa eneo kupatiwa leseni za makazi. Hapa nchini kwa awamu ya kwanza, mpango huu utaanza katika jiji la Dar es Salaam na baadaye kuendelea kutekelezwa nchi nzima. Zoezi hili la utoaji wa leseni za makazi litafanyika katika mitaa yote ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi za serikali za mitaa katika maeneo husika.
Dar es Salaam karibu 70% ya eneo lake bado wananchi wake hawajatambuliwa, hana zile hati miliki za maeneo yao. Kwa hiyo tukaonelea ni vyema tuanze na Dar es Salaam kwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa unatekeleza mfumo unganishi wa taarifa za kielektroniki za ardhi ambao unatumika kwenye halmashauri za manispaa ya Ubungo na Kinondoni, na tunategemea kukamilisha ufungaji wa mfumo huu kwenye halmashauri tatu. Eneo lake kubwa yenyewe Dar es Salaam haina eneo la vijiji, kwa sababu kwa Tanzania ardhi iko ya aina tatu: kuna ardhi ya mijini, ardhi ya vijiji na ardhi ya hifadhi. Kwa hiyo Dar es Salaam yote yenyewe ardhi yake ni ardhi ya mijini, kwa maana ya general land.
Usimamizi na utekelezaji wa mpango huu utafanywa katika mitaa husika kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya simu, yani Mobile Application System.
Na hapa tulipo tupo katika ofisi za leseni ya makazi za manispaa ya Temeke.
Katika zoezi hili kazi yetu kubwa tunaandaa data za kwenda nazo uwandani ili yule parasurveyor au mchukua taarifa kutoka kule uwandani asiweze kuchukua taarifa moja zaidi ya mara mbili. Hapa katika zoezi letu kwanza tutaingiza taarifa zote za awali ambazo zilishapimwa mara ya kwanza. Hizi sehemu ambazo hakuna alama hizi nyeusi ni sehemu ambazo bado hazijapimwa, ndio tunazoenda kuzitambua. Na tuna taarifa za leseni ambazo zilishapimwa. Vile vile tuna mbinu ya kuhakikisha kila kiwanja kimesajiliwa. Tunamwandalia yule parasurveyor kipande chake maalum cha kufanya kazi ili asiweze kuingiliana na parasurveyor mwingine.
Kipande chetu ni kinategemea sana mrasimu ramani. Kwa hiyo atakapoweza baada ya kumaliza kutambua maeneo ambayo yanatakiwa kwenda kufanyiwa upimaji, anatupatia taarifa hizo katika mfumo wa shapefile ambao tunaweka katika kompyuta. Baada ya kuweka katika kompyuta, basi hizi simu janja zinaweza kupata hizo taarifa kutoka kwenye kompyuta, kuweza kuzihifadhi katika kumbukumbu zao ambazo zinafanyiwa configuration. Baada ya hapo anapewa parasurveyor na kwenda nazo mtaani kuweza kufanya upimaji.
Kila mwananchi atakayefikiwa na mpango huu atapewa elimu kuhusu kazi zitakazofanyika, faida, manufaa na utaratibu wa kupimiwa na hatimaye kupatiwa leseni ya makazi.
Lakini hii leseni ya makazi ina faida sana kwa upande wako wewe kama mwananchi. Na faida mojawapo ni kwamba cha kwanza kuna ile unapata usalama wa miliki ya ardhi yako.
Miliki yangu sawa sawa, eneo langu.
Ehe, hiyo linakuwa linatambulika.
Pili, hiyo leseni ya makazi itakusaidia katika mambo ya uchumi. Mfano, unaweza kwenda kukopa benki, sawa.
Vile vile unaweza kwa vile limeshatambulika eneo lako, manake unaweza kalifanyia kaliendeleza zaidi. Gharama ya zoezi zima kupata hiyo leseni ya makazi ni shilingi 5,000 tu. Kwa ukishalipa 5,000 unapata leseni yako ya makazi. Ehe.
Na je, huu mpango umeufurahia?
Nimefurahia, mzuri.
Nashukuru, karibuni.
Tuko pamoja
Kwa umeshaelewa umuhimu wa zoezi.
na nishaelewa.
Baada ya mwananchi kuridhia, atapimiwa eneo lake na kuonyesha mipaka ya eneo analomiliki. Taarifa muhimu zitachukuliwa na kunakiliwa pamoja na kujazishwa fomu ya kielektroniki. Afisa anayehusika atachukua taarifa za utambulisho za mwananchi ambaye ni mmiliki halisi wa eneo hilo. Mtaalamu atampiga picha mmiliki na kuhifadhi picha hiyo katika simu janja iliyo na mfumo wa kielektroniki. Mwananchi atachangia gharama za kupata leseni ya makazi kiasi cha shilingi 5,000 tu, ambazo ni ada ya usajili, ushuru wa serikali na gharama ya uandaaji wa leseni ya makazi. Mwananchi atapewa namba ya kumbukumbu itakayomwezesha kulipia moja kwa moja kwa njia ya simu au kupitia benki ili kupata leseni ya makazi. Mwananchi pia atapata taarifa kupitia ujumbe mfupi wa maneno katika namba ya simu aliyoiwasilisha wakati wa udodosaji.
Na furaha kwamba jana nimetembelewa na wizara hii ya ardhi katika kupima maeneo yetu tuliojenga, na leo hii nimepata meseji kwamba nilipe shilingi 5,000, ambapo huko nyuma tulikuwa tunachukua muda mrefu na kulipa hela nyingi. Nafurahi sana sana.
Kwa namna pekee ni shukuru wizara kwa sababu jana tu nimeweza kupimiwa eneo langu, lakini pia leo hii nimepokea message hapa nilipo najiandaa kwenda kulipia leseni yangu.
Chukua namba ya kumbukumbu iliyopo kwenye message iliyoingia. Fungua menyu ya kawaida ya Tigo Pesa, M-Pesa au Tigo Pesa, fungua.
Menyu ya kawaida ya Tigo Pesa. Tigo Pesa.
Menyu ya kawaida ya Tigo Pesa *01 umeshaandika.
Ndio hiyo.
Tafuta lipia bili.
Bili namba 4.
Malipo ya serikali. Malipo ya serikali namba 5.
Namba 5.
Ingiza ile namba ya kumbukumbu.
Tafadhali namba ya kumbukumbu.
Soma message iliyokuja. Malipo.
Malipo yamekamilika kwenda Ministry of Land, House and Human Settlement Development. Kwa hiyo nishukuru kwa kutengeneza wepesi wa kupata leseni kwa njia ya kielektroniki, lakini mwisho wa siku wananchi wangu naamini kabisa watafarijika kwa zoezi hili, lakini pia leseni zote kwa mujibu wa maelekezo zitakuja serikali ya mtaa na tutazigawa hapa kwa kila aliyelipia.
Pale mwananchi atakapokamilisha malipo, ataandaliwa na kupewa leseni yake ya makazi.
Sasa zoezi linalofuata hapa na printi leseni za makazi ya Bwana Chande Mohamed Mpwete ambaye jana tulifanya zoezi lake la kuchukua taarifa zake kutoka uwandani na leo tunamprintia leseni ya makazi.
Utekelezaji wa mpango wa kutambua na kusajili kila kipande cha ardhi utakuwa na manufaa kwa serikali na mwananchi, kwa kuwa utamwezesha mwananchi kupimiwa na kupatiwa nyaraka ya awali ya kumiliki ardhi yake. Mwananchi ataweza kuitumia ardhi yake kwa maendeleo ya kiuchumi, ikiwemo hata kukopa katika mabenki mbalimbali na taasisi za kifedha. Mpango huu utaepusha migogoro ya ardhi kwa kuwa kila mwananchi atatambua mipaka ya eneo lake. Mpango huu utadhibiti ukuaji holela wa miji yetu, ugawanywaji wa viwanja katika maeneo yasiyopangwa na kupimwa mijini, hivyo kuzuia misongamano ya ujenzi katika makazi na kuzuia uharibifu wa mazingira. Serikali itanufaika kwa kuwa na taarifa za kila kipande cha ardhi katika maeneo yaliyotangazwa kuiva kimji. Taarifa katika mpango huu zitaweza kutumiwa na taasisi mbalimbali na kuwezesha kufanya tafiti kwa ajili ya mipango ya maendeleo yenye manufaa kitaifa.
Kwa kweli jambo hili la upimaji hili la upataji wa leseni ya makazi ni jambo muhimu sana, nimelipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa sasa naamini kabisa kwamba sasa migogoro itakuwa sio lazima katika maeneo yetu kama haya. Sasa hivi imetokea wakati sasa najitambua mwanzo wangu Na mwisho wangu, lakini pia faida yake ya hili jambo ni kutambulika, nitatambulika kisheria serikali. Lakini pia niipongeze serikali ya awamu ya tano, imefanya kazi nzuri sana. Ipo kwa ajili ya wananchi, inatufikiria wananchi wanyonge. Kwa kweli jambo hili lilikuwa kwetu ni tatizo, kero kweli kweli. Ilikuwa tukitaka tuweze kufanya umiliki wa nyumba yetu 300,000, 300,000 na
Wakati mwingine unalikusudia ufanikiwi.
lakini sasa hivi tunafuatwa sisi tena, kiwango chenyewe ni shilingi 5,000. Kwa hiyo umepatiwa leseni ya makazi, leseni ambayo itakutambulisha kitaifa, kimataifa. Mtu yuko katika maeneo mbalimbali akitaka kufahamu sasa Abdalla Omari Ndogo Ndogo anaishi wapi katika eneo la Mzinga, yeye ana kliki tu katika maeneo tofauti tofauti ananiona. Sasa ni jambo la kupongeza sana serikali yetu ya awamu ya tano.
Kwa hiyo nipongeze na nipongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kila mwananchi kupimiwa kieneo chake na kupata leseni za makazi. Jambo ambalo tulikuwa tunapigania siku zote ili mwisho wa siku tuweze kupata njia ya kuweza kufaidika na zoezi hili kama ilivyokuwa maeneo ya wenzetu.
Tunashukuru kwa uongozi waliotuletea kwa sasa hivi, kwa sababu toka zamani miaka hiyo na hiyo mambo kama haya hapa alikopo hamna. Tunashukuru kwa rais wetu sasa hivi aliojitokeza.
Kwa kweli hatuna cha kumlipa huyu bwana. Nafikiri hatuna cha kumlipa. Mimi nitoe wito tu kwa wakazi wenzangu, nitoe wito kwa wananchi, hili jambo walipokee kwa mikono miwili, wasipoteze muda. Kwanza sasa hivi nafikiri wataalamu wameniambia wapo katika uzinduzi, lakini naamini kazi rasmi itaanza Jumatatu. Sasa hapo itakapoanza ni kupitia serikali yangu ya mtaa, naiomba kabisa itoe elimu kwa jamii. Sasa watoe elimu, watu watokee. Naamini kabisa jambo hili kama watatangaziwa watu, patakuwa watoshi, wataalamu waongezeke kwa wengi. Asanteni sana, niwashukuru sana.